Kwanza sasa twende kwenye bunge la kitaifa hii leo. Najua kwamba bunge la kitaifa linarejelea mjadala wake kuhusiana na mapendekezo yaliyotolewa na Rais William Ruto yanayolenga kubadilisha katiba ya Kenya ili kubuni nafasi ya afisi ya kiongozi rasmi wa upinzani. Mwanahabari wetu wa masuala ya siasa Vincent Oduor yuko bungeni na tunaungana naye atuelezee zaidi kinachotarajiwa kujadiliwa leo. Vincent, hii leo tutapitisha mjadala au ni mara ya kwanza kusoma kule bungeni?
Na mapendekezo hayo ya Rais William Ruto ni mapendekezo ambayo yanaungwa mkono na wabunge wa mrengo wa Kenya Kwanza, huku yakitiliwa shaka sana na wabunge wa mrengo wa Azimio. Na hii leo bunge litaweza kujadili hilo pendekezo la kuweza kutaka kubadilisha katiba ili kubuni nafasi ya kiongozi rasmi wa upinzani ili kufanikisha yule ambaye anakuwa wa pili katika kinyang'anyiro cha urais anaweza kupewa nafasi hiyo na kuweza kuwa kiongozi rasmi wa upinzani, na pia ofisi yake inakuwa rasmi na kutambulika na katiba. Pamoja na hilo, huyo atakuwa itawezesha anayekuwa wa pili kuweza kuwa mwanachama wa bunge na kuweza kuhudhuria vikao vya bunge ambapo ataweza kuendesha shughuli zake za upinzani bungeni. Na hilo ni swala ambalo limezua mjadala mkali kati ya Kenya Kwanza na mrengo wa Azimio. Na hii leo mjadala utakuwa ukiendelea. Ni mjadala ambao umeanza wiki iliyopita na unaendelea bado kuendelea kabla mwishowe wabunge kuweza kupigia kura. Na Rais Ruto anashikilia kwamba mabadiliko hayo yanalenga kuongeza uwezo kwa viongozi wa upinzani kuweza kukosoa serikali yake na kutathmini utendakazi wa serikali yake ili kuweza kutoa ile nafasi pevu ya kuweza kuongeza nafasi ya uwajibikaji na uwazi katika uongozi nchini. Na pia pendekezo la pili ambalo wabunge watajadili leo ni pendekezo la kuweza kulainisha hazina mbalimbali na katiba ya Kenya, ikiwemo ili kuweza kuweka misingi thabiti ya hazina hizi ndani ya katiba, ikiwemo hazina ya ustawi wa maendeleo katika maeneo bunge pamoja na ile hazina ya seneti ya kusimamia serikali za kaunti. Pendekezo jingine ni lile la kuweza kubadilisha sheria za shughuli za bunge ili kufanikisha mawaziri kuweza kufika bungeni, kuhudhuria vikao vya bunge na kujibu maswali kutoka kwa bunge, tofauti na ilivyo sasa ambapo iwapo mbunge ana swali lazima aelekeze swali lake kwa kamati husika ya bunge, ambapo mwenyekiti wa kamati hiyo ndiye anapeleka swali hilo kwa waziri, kisha waziri amjibu mwenyekiti wa kamati hiyo, kisha mwenyekiti wa kamati husika arejee tena bungeni na kuweza kumjibu yule mbunge ambaye ameuliza swali. Na pia nafasi hii ambayo analenga kubuni ya kiongozi rasmi wa upinzani itakuwa tofauti na jinsi ilivyo sasa, kwani kwa sasa yule anayekuwa wa pili katika kinyang'anyiro cha urais anasalia katika baridi ya kisiasa, ambapo anasalia bila kazi na anasalia nje ya bunge, ambapo yeye mrengo wake tu unapata ule nafasi ya kuweza kuchagua kiongozi mmoja kutoka kwa wale wabunge wake pamoja na maseneta wake ambao wamechaguliwa, ili kiongozi kama huyo aweze kuchukua nafasi ya kiongozi wa wachache katika bunge la taifa na kiongozi wa wengi katika bunge la seneti. Kwa hivyo haya ni mapendekezo ambayo yanalenga kubadilisha hayo kabisa, na ni swala ambalo wale wabunge wa mrengo wa Azimio wanatilia shaka mno, manake wao wanahisi huenda Rais Ruto anatumia mabadiliko haya kama chambo cha kuweza kumnasa kiongozi wa upinzani Raila Odinga na kuweza kumfanya asitekeleze majukumu yake au kupunguza makali yake dhidi ya serikali ya Kenya Kwanza. Kwa hivyo tuna majadiliano ambayo yatazuka hapa mwendo wa dhuhuri na tutakueleza jinsi yatakapojiri. Na saa chache tu zilizopita kulikuwa na watu wamepiga kambi hapa mbele ya lango la bunge wakiongozwa na yule mcheshi Eric Omondi, wakipinga ama wakitaka kumuona spika wa bunge Moses Wetangula, wakilalamikia gharama ya juu ya maisha, na walikuwa wamepiga kambi hapa, wamefunga hii barabara na imebidi maafisa wa usalama kutumia vitoa vya machozi kuwafukuza hapa, na baadhi yao wamekamatwa, huku wale wengine walikuwa wamepiga kambi hapa bila mashati, wakiwa na bila mashati. Wengine wao wameweza kukamatwa, ila wengine wameweza kufanikiwa kutoroka. Na kwa sasa naona tu ukiangalia ni kwamba bado maafisa wa usalama wanaendelea kupiga doria katika maeneo ya bunge kuweza kuhakikisha kwamba wameondolewa hapa kabisa, na wengi wao wamekamatwa na wengine wameweza kutoroka. Kwa hivyo hiyo ndio hali ambayo ilikuwa hapa wakati wa mwendo wa asubuhi, lakini sasa utulivu umerejea, maanake kila mtu amekuwa katika ile hali ya miguu yake mponye. Kwa hayo ni hayo tu kwa sasa, na kurejesha hadi studioni.